Ambaye afuatiwe na mwanafunzi Nadhrat Hamadi Juma. Alafu aje mwanafunzi Badiria Isa Kasim. Juzuu 5 aje mwanafunzi Haji Ali Haji. Afuate mwanafunzi Hamad Hamis Saleh. Afuate Ibrahim Othman Faki. Na amalizie Samir Omar Ali. Kwa upande wa juzuu 10 aje mwanafunzi Ali Hamadi Ali. Afuate mwanafunzi Aisha Nahoda Rajab. Kisha aje mwanafunzi Muhammad Salim Suleiman. Alafu mwanafunzi Fatma Omar Mbaru. Upande wa juzuu 20 aje mwanafunzi Ali Suleiman Ali. Afuate mwanafunzi Abubakar Mahmud. Alafu aje mwanafunzi Muhammad Omar Ali. Pale kwenye juzuu 10 kuna mwanafunzi Shame Hamis Shame. Shame Hamis Shame juzuu 10. Kwa upande wa juzuu 30 aje mwanafunzi Asha Fadi Ali. Afuatiwe na Asha Seif Hamis. Alafu Musa Othman Hamadi. Na Husna Musa Hamadi.
Baada ya zoezi hilo, tuwakaribishe meza kuu waweze kurudi katika sehemu zao ili tuweze.
Jina anaitwa Omar Hassan Ali, nimepata nafasi ya kwanza katika mashindano.
Nafasi ya kwanza. Je, kulikuwa kuna changamoto gani katika maandalizi toka mlipoanza mchujo na washiriki walikuwa aje? Umejiandaje hasa mpaka kupata nafasi ya kwanza na unajisikiaje kwa
Kwanza nafurahi kupata nafasi ya kwanza, lakini mchuano toka kwenye mchujo umekuwa mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa kwenye mchujo ya mwisho nikapata nafasi ya tano. Kwa hiyo ilikuwa ni mchuano mkubwa sana mchujo. Kwa hiyo nashukuru Allah kunijalia leo kupata nafasi ya kwanza.
Je, una maoni gani kwa wanafunzi wenzako ambao bado hawajafikia kumaliza juzuu 30, kufikia juzuu 30? Wafanye nini ili kufikia
Na vitendo vya mitaani ili amalizie kuhifadhi juzuu 30, kwa sababu Qur'ani haiharibu. Kwa hiyo afanye kila la kheri, kila anavyojua ili ahifadhi juzuu 30.
Heri inshallah. Jazakallah.
CCK Kiuyu katika mji huu. Alhamdulillah, ilikuwa ni mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ambayo yanaandaliwa na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu Tumbe Pemba, na sisi tukiwa kama wadhamini wakuu wa mashindano haya kupitia taasisi ya Rajai Foundation na kupitia taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Tumefika kutoka bara Tanzania huko na tumefika mpaka visiwani Pemba kwa ajili ya kuweza kuyafanikisha haya mashindano makubwa. Alhamdulillah, mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana na mchuano ulikuwa ni mkubwa sana na hadhira ilikuwa ni kubwa sana kama mlivyoweza kujionea kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, na tulikuwa live kabisa. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa nchi yetu hii ya Tanzania kupitia visiwa vyetu hivi vya Pemba na kwa kupitia Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye naye anatengeneza mambo mazuri hasa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Tunaona mambo yake makubwa kabisa akishirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu awabariki sana hao viongozi wetu, lakini pia tuwashukuru viongozi wa dini wa hapa Pemba ambao tumepata faraja kubwa sana kuungana na ofisi ya Mufti, lakini pia tumeshirikiana na mawaziri, tumeshirikiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hakika jambo lilikuwa ni zuri sana. Sisi tunashukuru sana na tunaipongeza kamati kuu ya kuandaa haya mashindano na tunaombea kila la kheri waendelee kuyaandaa, na sisi kama wafadhili tutaendelea kuwapigia debe na kuweza kuwasapoti hii ya mashindano yawe makubwa na makubwa zaidi katika kisiwa hiki cha Pemba. Nikiwa ndugu yenu Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabul Kahfi kutoka bara na waandaaji wa mashindano makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuko pamoja, tunawashukuru sana na watazamaji wote, bila kuwasahau vyombo vya habari ambao wanafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Tuko pamoja. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Unazungumziaje mashindano haya na nini tathmini yako?
Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kufanya mashindano kwa uzuri na kwa ufanisi mkubwa, kupitia sapota ya wenzetu Rajai Foundation na Ashabul Kahfi. Vile vile tunawashukuru washiriki wote ambao kwamba wameshiriki katika mashindano haya na wale waliotusapoti kwa ajili ya kuhudhuria kuyapamba mashindano haya, na tunasema kwamba tumetoka katika hatua duni na tumefikia katika hatua ya kupiga mfano kwa sasa hivi. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Je, ni matarajio gani ambayo mnayo kwa mashindano yajayo kwa miaka ya mbeleni?
Matarajio yetu ni kutizama mahala ambapo kwamba kidogo tu hatukufanya vizuri kuweza kuboresha zaidi, hasa katika mazingira ya kwamba tuna wilaya ya Mkoani hatukuona washiriki. Kwa maana hiyo tutahakikisha kwamba wilaya zote zinashiriki. Kwa maana hiyo nguvu zetu zote tutapeleka katika wilaya ya Mkoani kuona kwamba Pemba nzima inashiriki katika mashindano haya.
Na nini ni nasaha zako kwa wazazi ambao ndio walezi wa watoto? Mnahitaji, mnapata changamoto gani?
Changamoto ni za kawaida tu, unajua katika malezi ya changamoto haziachi, lakini wazee tunashirikiana nao na alhamdulillah tunapata sapota zao kama ulivyoona vijana wetu wakubwa na wadogo wameshiriki katika mashindano haya. Jambo jingine la kushukuru sana ni kuwashukuru wenzetu wa Jumuiya Tahfidhul Quran ya Pemba ambayo kwamba wametusapoti kwa 100% na kuona kwamba hili ni lao na wakaweza kushiriki kwa 100%. Tunawapa hongera sana na insha Allah waendelee kufanya hivyo kwa sababu sisi ni watoto wao, waendelee kutupa nguvu ili tuweze kufanya mambo mazuri zaidi.
Shukrani, jazakallahu khair.
Asante sana.